Kijana wa Zari the Boss Lady anaitwa Rafa ameiona fursa na hatimaye ameamua kuitumia uzuri mara baada ya kugundua pia kwamba wao tu kwenye familia yake ni brandi tosha ya kutengeneza pesa. So kizuri ambacho kimemfanya yeye kupewa pongezi nyingi, na amini pia we mtizamaji utaungana ama utakuwa mmoja kati ya wale wengi ama wachache ambao wameweza kutoa pongezi juu ya kile ambacho Raphael anakwenda kukianzisha. Na mimi kwa niaba ya familia ya Zari the Boss Lady na kiwakilisha kwako saa hii ili tuweze kwenda sawa au vipi vipi bwana. Biashara ya kijana wetu ambaye kidogo hapo katikati alipata skendo ambazo kiukweli zilikuwa zinachafua image yake mara baada ya kuconfess kwa mitandao ya kijamii especially Instagram ambapo alikuwa live, na kakiri pia kwamba yeye anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja ambayo baadaye yalipelekea Zari the Boss Lady kuja kuweka sawa ama clear ile hali yake. Pia yeye mwenyewe alikuja kutuelezea uzuri na kusema kwamba si kweli kwamba anajihusisha na hizo mambo, ila alikubali kutokana na maswali ya mashabiki ambao alikuwa akimuuliza. Ni kama aliamua kujibu kwa kejeli fulani hivi. Nafikiri utakuwa unanielewa vitu hivi ambavyo huwa vinafanyika pale ambapo mtu anakuhoji swali ambalo hutamani kuulizwa. That's why pia aliamua kukubali kwamba yes I do, na anafanya sana hizo mambo, na baadaye ikawa ni image mbaya. Nafikiri alifanya kitu ambacho alikuwa hategemei kama mama yake kitamkera kiasi gani. Ukimtizama Zari hakupenda kabisa hicho kitu, na baadaye alikuja front na kuelezea undani na vile ambavyo anamwamini kijana wake, kitu ambacho kilipelekea kama mama kuanza mpaka kuposti mahusiano ya kijana wake. Yani mama kama mama unaanza kuposti sasa mpaka baby girl wa mtoto wako wa kiume. Just imagine inakuwa imekupa ama imekupeni kiasi gani. Hiki ndicho Zari the Boss Lady alichoamua kukifanya pale ambapo skendo mbaya zilimfikia mwanae. So huyu hapa jamaa ameamua kuja na online TV yake ambayo ndani anaelezea kwamba sababu kubwa ambazo zinapelekea pia kuja na hili jambo ni kwa sababu anaamini kama nilivyokujuza kwamba maisha yao wao tu ni content tosha. Na wakati na kupanga moja kati ya vitu ambavyo vitakuwa vinapatikana kwenye online yake TV hiyo hapo, basi unaweza pia kuendelea kunitumia ujumbe wako sasa hivi juu ya biashara kijana ameamua kuja nayo bwana. Nafikiri ushashuhudia online kibao, so yeye ameamua pia kuja na Hot Chamber yake bwana ambayo itakuwepo pia live, na nafikiri kwa jina la hiyo TV kinivutia zaidi nitapita nalo, lakini jua tu kwamba anakuja na hiyo hapo online TV and amekuomba kabisa mpenzi mtizamaji subscribe hiyo hapo inaitwa Raphael TV, ambayo nafikiri kwa asilimia kubwa anatujuza kwamba itadili na content za lifestyle ambayo pia ni maisha yao binafsi yeye pamoja na familia yake. Nafikiri hii ni fursa ambayo ameichungulia kwa jicho zuri, kwa sababu mama yake pia amekuwa ni content ambayo imekuwa inatumika kwenye sehemu nyingi. Kwa mfano tumeshuhudia pia Zari akitumika kwenye vitu mpaka kwenye ma Netflix huko, kwenye ma reality show na nini. So yeah, ameona pia hii ni nafasi yake nzuri. So huenda kuanzia sasa hivi kama utahitaji story ama video kali, clip story kali kutoka kwenye familia ya Zari the Boss Lady tutazipata kupitia online media ambayo inakuja na kijana wake wa kuitwa Raphael. Anakuomba uhakikishe una subscribe kupitia TV hiyo hapo ambayo anakuja nayo soon, na kila kitu pia kitaweza kukaa sawa. Naamini pia tutaenjoy. Sema ni wazo zuri pia la kibiashara kwa kijana. Nimesema pia ni kama ameichungulia fursa kwenye familia yao mara baada ya kugundua drama ni mingi, na kuna time pia kama vile tunaona Diamond Platnumz pia huwa anaenda SA kule South Africa, matukio yanakuwa mingi. So kijana ameona haya hapa yote anaweza kuyawasilisha vizuri tu kupitia kwenye TV yake hiyo hapo ambayo anakuja nayo soon as possible. Lako ni lipi kwa hiki ambacho amekuja nacho kijana? Bana, safi sana. Hivi ndivyo tunataka kuona vijana wanafanya vitu bana. Najua si kila siku madrama ambayo yanakuwa hayana misingi. Kuhusiana na kakake anaitwa Pinto, sijajua ujamaa huwa anajishughulisha na biashara gani ama zipi, lakini kijana wetu tayari ameamua kuja na online TV yake ambayo anaita mwenyewe kwa jina la Raphael TV. Nafikiri hivyo ndivyo itatumika, na hiyo hapo itakuwa ni YouTube online TV ambayo utapata nafasi ya kuona matukio hayo hapo yote. Sema lolote kuhusiana na hiki ambacho kijana wetu ameamua kuja nacho.
Niambie tu kama kazi ni hii hapa imekaa poa. Acha ni sign out mida hii hapa. Nafikiri nitakuwa na dakika kama 3 hivi nitakuwa nimerudi hapa pia tuendelee kubonga mastori kibao. See you next time mwanangu.